أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أرسل نبيه محمدا لأمته ليكون للعالمين نذيرا. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى أمته هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أرسله الله تعالى بالرسالة الغراء الحنيفية السمحاء، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في سبيل الله حتى أتاه اليقين. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tukiwa katika mwezi aliozaliwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mkombozi wa umma huu, rehma ya viumbe na mtukufu wa daraja, mbora wa tabia, ni vyema kuzungumzia na kukumbushana yale yanayomhusu yeye, kama ilivyo ada iliyozoeleka kwamba ukifika wakati huu mihadhara mingi inatolewa na mawaidha mengi yanatolewa na sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inasomwa na kukumbushwa kwa lengo la kutaka kumjua Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam vilivyo. Hivyo siku hii ya leo biidhnillahi taala tutaitumia wakati huu kwa kupita katika vituo tofauti tofauti na mawaqif, matukio ambayo yanatuonyesha utukufu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na muhadhara wetu huu tumeupa anwani ya maudhui inayosema hadha huwa sayyidul alamin, huyu ndiye bwana wa viumbe wote. Haifichiki kwa Muislamu yoyote, kama vile imani zetu zinavyotupa ya kwamba kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam ni nguzo katika nguzo za imani. Lakini imani hiyo haikubaliki tu ikiwa imekaa na kuganda katika moyo bila ya kutafsiriwa kwa vitendo. Tafsiri ya imani hiyo ya kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kufuata yale yote aliyokuja nayo Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, na katika sunna zake, ikiwa sunna hiyo ni sunna fi'liya ya vitendo au sunna kaulia ya kauli au sunna takriria ya kukiri na kuachia mambo ambayo yamefanyika mbele yake bila ya kuyakataza. Ndugu Waislamu, jambo lolote au kitu chochote kwa kutokijua kwako kitu hicho, thamani yake hupungua au mapenzi yako kwa kitu hicho huondoka au huwa madogo. Katika neema kubwa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameneemesha umma huu ni kumleta Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoletwa katika umma huu na kupewa jukumu lake, akaambiwa wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na wala hatukukutuma wewe kukupeleka kwao isipokuwa ni rehma kwa hao viumbe vyote. Kwa hiyo ujio wake Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ni neema kubwa katika neema ambazo ametuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo la kuletwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika umma huu, awe ni kiongozi, awe mtoa onyo, awe mfundishaji, awe mwelekezaji, awe mfano na kudwa kwa walimwengu wote. Na mwenyewe akajuzwa hilo kwa kuambiwa, ya ayuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Ewe nabii, sisi tumekutuma kwenda kwao hao shahidan wa mubashiran wa nadhira, uwe ni shahidi na uwe mwenye kutoa bishara nzuri na uwe muonyaji. Wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira, na uwe mlinganiaji kwa Mola wako kwa idhini yake, kwa yale ambayo atakuidhinisha kuyafanya na kuyaamrisha, na uwe kwao hao umma huo unaokupeleka ni taa yenye kuangazia. Mtume huyu sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia pande mbili katika shakhsia zake. Katika personality yake Allah subhanahu wa ta'ala amejalia pande mbili. Pande hizi zote zina upekee ambao hakuna kiumbe mwingine katika huu ulimwengu amekuwa nazo, na ndiyo maana akaitwa Sayyidul Alamin. Upande wa kwanza, aljanibul khilqi, upande wa kimaumbile, maumbile aliyoumbwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambayo maumbile hayo wengi kati yetu na waliopita kabla yetu miongoni mwa washairi na wengine wamemsifu kwa sifa mbalimbali. Hata masahaba wenyewe wameelezea namna gani alikuwa maumbile ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Upande huu umuhimu wake ni kuonyesha utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala na fadhila zake kwa viumbe vyote, pia kumpwekesha au kuonyesha ufadhila na utukufu wake yeye Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili awe ni mtu wa kipekee. Upande huu hatuhitajiki sisi wafuasi wake kuwa kwake ni kudwa, yani hakuumbwa kuwa si mfupi si mrefu kwamba na sisi tuwe katika umbile hilo hilo. Hakupewa weupe wenye wekundu kwamba na sisi tuwe katika umbile hilo. Upande huu unaohusika katika kuonyesha utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, wala sisi hatupaswi kwamba upande huu tuupe nguvu zaidi, tuuegemee, tufanane naye, kwa sababu uko nje ya uwezo wake yeye sallallahu alaihi wasallam na nje ya uwezo wetu sisi wanadamu. Lakini aljanibu thani, upande wa pili, aljanibu alkhuluqi, ni upande wa tabia zake, upande wa vitendo vyake, upande wa maneno yake, ambayo yote hayo yamekusanywa katika neno alkhuluq, tabia. Upande huu Mtume sallallahu alayhi wasallam amepewa sifa ya pekee kwa kuambiwa wa innaka la ala khuluqin adhim, na hakika yako wewe Muhammad upo juu ya tabia njema, tabia tukufu. Hii ni kuonyesha kwamba amekamilishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam upande huu khuluqi wa kitabia, kwa sababu alitarajiwa kwamba yeye kuwa ni kudwa, kigezo, kwa sababu upande huu ndio unaokusanya maneno na vitendo na nia na muamala na vingine. Tukatakikana sisi tuurakize zaidi, tuegemee zaidi katika upande huo na kuiga. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akatwambia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira.
Kwa hakika bila shaka yoyote ipo kwenu nyinyi ndani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam qudwatun hasana, kigezo chema. Kigezo hichi atakiona na atakigundua na atakifuata yule ambaye yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira, anatarajia kupata malipo na fadhila kutoka kwa Allah na siku ya malipo akaiamini na akategemea kutoka kwa Allah mengi na akamtaja sana Mola wake. Kutokana na kwamba upande huu ndio muhimu zaidi, aljanibu alkhuluqi, ni wajibu wa kila Muislamu mu'min kwanza kumjua mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Utakapomjua ndipo utakapoweza kumuiga ukachukua kigezo. Ili tumjue, tutajiane baadhi ya mawaqif, baadhi ya hizo khuluqun adhim, tabia njema ambazo lau kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam angelikuwa baina yetu hadi leo na bado akaendelea kuwa yeye ni kiongozi wa umma, namna gani angepatikana mafanikio. Lakini qadaullahi wa qadari imeamua kwamba mwisho wake muda fulani ameondoka, lakini kuondoka kwake ametuachia basamatun khalida, ametuachia alama, ametuachia njia zitakazobaki milele mpaka kitakaposimama kiyama. Atakayeamua kuzipita njia hizo atakwenda kwenye mafanikio, na yule atakayeamua kuziacha nyayo hizo bila shaka hatofika katika mafanikio. Mtume sallallahu alaihi wasallam sira yake ni kubwa sana, refu sana, pana sana. Muda mchache huu hatutoweza kutaja kila kitu tangu alipozaliwa mpaka alipokufa. Muhimu linalotuhumu sisi ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa rasmi jukumu la kuwa yeye ni nabii na rasul wa kufikisha haki katika umma huu. Wanavyuoni wote wanakubaliana kwamba wakati anapewa jukumu hili tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameshafika umri wa miaka 40. Na kabla ya hapo aliandaliwa nafsiyan, kinafsi, psychological, na kaandaliwa jasadiyan, kiwiliwili, na kaandaliwa ruhiyan, hata kiroho, ili aweze kulitekeleza jukumu hili bila ya kasoro zote. Unaposoma katika vitabu vya sira na tarikh utaona katika utoto wake Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi mbili kubwa mashuhuri. Kazi ya kwanza ni kuchunga mbuzi. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yar'a ghanaman biqararit, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anachunga mbuzi kwa ujira mdogo, na kaifanya kazi hii kwa muda mrefu. Hekima au hikma ya yeye kufanya kazi hii ya kuchunga mbuzi ni kumwandaa nafsiyan, psychological, kwamba atakuja kupewa jukumu litakaloshabihiana na hilo, watakaotofautiana ni wanaoongozwa. Sasa wanaongoza mbuzi, lakini tutakupa jukumu la kuongoza wanadamu. Sifa zile walizokuwa nazo mbuzi, upo ushabihiano na sifa za hao tutakaokupa jukumu la kuwaongoza. Mbuzi wengi, wanadamu wengi. Mbuzi wana tabia tofauti, wanadamu wana tabia tofauti. Mbuzi wanachawanyika sana, wanadamu pia wamechawanyika. Mbuzi wana ukaidi, innal insana li rabbihi lakanud. Ili uje kulitekeleza jukumu hilo, fanya jukumu hili. Hakuishia hapo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa mfanya biashara, tajiran, Alianza biashara hizo na ami yake Abu Talib kwenda katika misafara ya Sham na kurudi, akasoma aliyoyasoma, ikafikia mpaka kuaminiwa na Bibi Khadija na kupewa mali zake, ikaonekana miujiza mingine. Lakini ndani ya kazi hiyo alikuwa analengwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuandaliwa ruhiyan, kiroho na jasadiyan, kimwili. Ndani ya biashara yake alikutana na watu wengi wenye tabia tofauti. Ndani ya biashara yake alijifundisha kulingania, kama anavyofanya biashara, mfanya biashara kuipigia kampeni bidhaa yake, kupunguza, kuzidisha, kuipa sifa na nyingine. Ndani ya biashara hizo wapo waliokopeshwa wakawa wagumu kurejesha. Ndani ya biashara hizo kafanya miamala na watu tofauti, ikawa ana uwezo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wa kuona, kukutana na watu, akawajua watu hawa wana tabia za namna gani, mtu huyu nikimwambia atakubali, mtu huyu nitakapomwambia hakubali, mtu huyu ndiye, mtu huyu siye. Chukua mfano huo kama ni mfanya biashara wale wanaouza, wakati mwingine anapoingia mteja unajua kwamba huyu ndiye, na wakati mwingine unajua kwamba huyu anakuja anageuza anaondoka. Hivyo kuwa yeye ni mfanya biashara na mchunga mbuzi havikuwa ni vitu ashwaiyan, ni vitu ambavyo vilikuja tu sudfa vikatokezea, la, bali ni maandalizi maalum ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutekeleza jukumu hili alilopewa. Baada ya kupewa jukumu hilo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingizwa katika kufanyiwa mitihani na Allah subhanahu wa ta'ala, akapewa hali tofauti tofauti. Sisi sote waumini tunaamini kwamba an-nubuwa, utume, ni cheo cha juu kabisa kwa walimwengu. Huyu ni mtume, maanake cheo chake hakifikiwi hata na hao wafalme, mawaziri na wengine. Lakini juu ya hivyo alipitishwa katika hali tofauti tofauti kutaka kupimwa ubobezi wake katika fani hiyo na utayari wake wa kutekeleza jukumu hilo. Miongoni mwa mawaqif ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam zimemkuta kwa ajili ya kutahiniwa, kabla ya kueleza khuluq zake, tabia zake, adhaqahu Allahu faqran, Allah subhanahu wa ta'ala amemwonjesha ufakiri, akaujua ladha yake. Inasemekana Mtume sallallahu alaihi wasallam baadhi ya siku hurudi nyumbani kwake akauliza, je, kipo chochote? Na kujibiwa kwamba hamna. Kisha akasema, idhan ana saim, kama hamna basi ninafunga. Huyu ni Nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na kuwa hadhi ya unabii, lakini adhaqahu Allahu faqran, kamuonjesha ufakiri. Hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala adhaqahu ghinan, alimuonjesha pia utajiri, akawa nazo mali anapata. Inapotokea ghazawati zile vita, ghanima zinapogaiwa, kuna khumus anaipata. Na inasemekana katika vitabu vya sira vinaposomeshwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilifikia hadi akawa anamiliki mbuzi wanaojaza wadin, bonde, na anapokuja mtu kuuliza hawa ni mbuzi wa nani, Mtume sallallahu alaihi wasallam humgaia mtu yule mbuzi, hawa ni mbuzi wako. Hivyo hivyo Mtume huyu sallallahu alaihi wasallam ameonja joto la tuhma za kutuhumiwa watu wake wa nyumbani, Bibi Aisha radhiallahu anha, katika hadithatul ifk alivyozuliwa kwamba amefanya ovu na sahaba. Tuhuma hizi ni nzito sana, na anayetuhumiwa ni mke wa nabii.
Hakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na mawqif au radd fi'l sari' ya hapo kwa papo kwamba umefanya hamna shaka yoyote na wewe na kuacha au vipi. Lilimgusa kama ni binadamu, lakini sabar, alisubiri mpaka pale ambapo akatoharishwa mama yetu Aisha radhiallahu anha na Allah subhanahu wa ta'ala, akuonekana kwamba hii ilikuwa ni ifkun, in huwa illa ifkun iftarahu, haikuwa hiyo isipokuwa ni uovu tu, uongo umezushwa. Nabii huu ameonjwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufikishiwa ladha au ugumu wa kuondokewa na watoto. Alipokufa mtoto wake Ibrahim, Mtume sallallahu alayhi wasallam alihuzunika, akasema innal ayna latadma wa innal qalba la yahzan wa la naqulu illa ma yurdi Allah wa inna ala firaqika ya Ibrahim la mahzunun. Hakika ya macho yanatoka machozi na moyo unahuzunika, na hatusemi isipokuwa yale ambayo yanamridhisha Allah, na kwa hakika kukuacha wewe, kukufarikiana na wewe Ibrahim, sisi tunye huzuni sana. Yanamtokezea haya hali ya kuwa yeye ni nabiyun, mtume. Hivyo hivyo wakati anakwenda Taif kupeleka da'wa, ujumbe aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, dhaqa al-ittihad, kaonja joto ya jiwe ya manyanyaso, wakamdhulumu, wakaamrisha watoto wao wamrembee mawe. Lakini mawqifu yake sallallahu alayhi wasallam kaifupisha katika ibara fupi, in lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali. Ya Rabbi, ikiwa hii yaliyonitokea sio kwamba umenighadhibikia, basi mimi sijali. Hakuwa na pupa ya kusema jambo hili limenishinda na sasa naliwacha. Na hata pale alipoletewa malaika akamwambia, ana malakul jibal, mimi ni malaika wa majabali, niamrishe. In shi'ta law tabiqa alaihim aljabalain, ukitaka mimi nitawabana hawa wote katika majabali mawili haya. Jawabu lake akamwambia, innahum qaumun la ya'lamun, hawa ni watu hawajui walifanyalo, na mimi nataraji kwamba watatoka katika migongo yao watakaokuja kuihami dini hii. Yani haikuwa isipokuwa ni neno moja tu ambayo ilipo baina ya midomo yake miwili, angamiza, wanaangamia, itoke kauli yake. Lakini hayo yote alionyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam umakini wake katika kufikisha huu ujumbe au kutekeleza muhimu aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya maandalizi yaliyopita katika miaka ya nyuma ya kuwa yeye ni ra'il ghanam na kuwa yeye ni tajir. Sasa tumwangalieni huyu Rasul alamin, mjumbe wa viumbe vyote. Kisha mwisho tukishakutaja baadhi ya hizi mawaqif, tujiulize, je, kweli tunapaswa kumfurahia na namna gani tunamfurahia? Tubaki tu kumwimbia kwamba si mfupi si mrefu, ana nyusi za kifungo na pua imenyooka, au namna gani tunapaswa kumfurahia yeye huko kuzaliwa kwake? Miongoni mwa mawaqif ambazo zinaonyesha kwamba tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam hazikuwa za kawaida mpaka akasifiwa innaka la ala khuluqin adhim. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na masahaba zake, akaja kafir Kuingia msikitini. Akauliza, ayyukum Muhammad, kati yenu nyie hapo nani Muhammad? Kamtaja kwa jina lake. Watu wa sira wanasema suala hili linaonyesha kwamba huyu nabii pamoja na kuwa na cheo kikubwa baina ya watu wake, hakuwa mutamayizan an ashabi, hakuwa ni mtu aliyekuwa yuko tofauti na watu wake. Vuta picha ya mfalme au rais au kiongozi yoyote, waziri, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na vingine, kakaa na wafanyakazi wake au watu wake. Utakapoingia utamjua nani masuli hapa, nani kati yao hapa ni waziri. Lakini alipoingia akauliza ayyukum Muhammad, wanasema hii inaonyesha kwamba hakukuwa na tamyiz, hakuwa yeye ni mtu wa kipekee, katandikiwa mazulia, kaekewa kiti, anapepewa. Inasemekana kwamba alijibu mwenyewe kwamba mimi ni Muhammad, na riwaya nyingine wanasema kwamba miongoni mwa masahaba zake aliashiria kwamba huyu ndio Muhammad. Mawqif hii inaonyesha kwamba Rasulul Umma alikuwa ni mtu mutawadhi, si mtu wa kujikweza. Alikuwa ni mtu wa watu, hakuwa ni mtu anayejitofautisha na wengine kwamba mimi ni nabii, kwa hivyo napaswa kukaa katika sehemu maalum, iwe hivi na hivi na vingine. Kwa hiyo maukifu hii ya kwanza inaonyesha Rasul pamoja yeye kuwa ni qaid, kiongozi wa umma. Kwa sasa unaweza kumuita mfalme au rais au mkubwa wa jeshi, hakuwa ni mtu aliyejiseparate akajiweka yeye kwamba ni tofauti sana kuliko ashabu. Maukifu nyingine fi ghazwat Badr, katika vita vya Badr, Waislamu walikuwa idadi yao 1000, lakini vipando vyao 300. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kila watu watatu kipando kimoja, yani kipando kimoja kwa watu watatu. Wakagawana, kisha yeye ana wa Aliyun wa Abu Lubaba ala raki, yeye na Ali na sahaba anaitwa Abu Lubaba watapanda kipando kimoja. Ulipofika wakati wa yeye kushuka, wakapanda wengine zamu. Ali na Abu Lubaba tawassala liadami an-nuzul, walimuomba sana, wakampigia magoti asishuke, aendelee kupanda na kipando kile, wao waendelee kupiga mguu. Jawabu la Nabiyul Umma Rasulul Alamin akawaambia, si watu ambao mna nguvu sana kunishinda mimi kwenye kutembea, walastu aghna minkum, na mimi hivyo hivyo si kwamba nimetosheka zaidi, nimetosheka sana kupata ujira. Kama mnavyotaka nyinyi ujira, na mimi nataka ujira. Kwenda naweza, na ujira pia nautaka. Kwa hiyo mwenye zamu yake apande. Anashuka kutoka kwenye kipando, qaid, kiongozi wa ngazi ya juu, kwenda kwa miguu kumpisha raia wa kawaida apande kwenye kipando hicho na kuendelea na safari ya kwenda kwenye vita. Hii nayo pia utaona namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye uongozi wake ana uadilifu na ana tawadhu, hajikwezi. Maukifu nyingine ambayo inaonyesha tabia tukufu za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Inasemekana sahabiyun miongoni mwa masahaba wakati anahama wanakwenda hijra, alikamatwa na makafiri. Sahaba huyu akawaambia, wa'dullah, na kuahidini ahadi kwa Allah, la in taraktumuni lan uharibakum, mukiniwacha sitokupigeni vita. Fa atlaquhu, wakamwacha. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ule sahaba akaenda akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaliyotokea. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, umefanya vizuri. Ikapita muda, baada ya miaka miwili mitatu, huyo sahabi alijisahau, akataka kushiriki katika vita. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomuona akamwambia, irji, rudi, awalam ta'hidhum, hivi wewe hukuwaahidi kwamba wewe huwapigi vita? Mwenyewe aliyetoa ahadi alisahau kama akatoa ahadi. Ilimchukua hamu ya kutaka kushiriki katika jihadi, akasahau kwamba akatoa ahadi ya kutopigana nao. Mtume sallallahu alayhi wasallam, qaidul umma, kiongozi wa umma, kaikumbuka ahadi hii na kamtaka sahabi huyu atekeleze ahadi yake. Ma a'dhamaka, ni utukufu ulioje wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lau ingelikuwa kiongozi mwingine angemwambia twende, ahadi uliyowapa ushaokoka basi. Lakini alibaki, hakutoshelezeka kwamba yeye peke yake ndio anayetekeleza ahadi, bali anawataka na umma wake pia watekeleze ahadi. Hivyo hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mawqif nyingine walikwenda safari na masahaba zake, wakakubaliana wachinje mbuzi sha. Kati ya wale wakagawana kazi, mmoja akasema alayya dhabhuha, mimi juu yangu ni kumchinja. Wa pili akasema wa alayya salkhuha, na mimi juu yangu ni kumtoa ngozi, kumchuna. Na watatu akasema alayya tabhuha, mimi juu yangu ni kumpika, kumwandaa, kumchoma au vingine. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye akasema alayya jam'u al-hatab, mimi juu yangu kukusanya kuni. Hawa walilisahau jukumu la kukusanya kuni. Baada ya hapo akamwambia nakfika ya Rasulullah, hili jukumu hili tutalifanya sisi, tutakutosheleza sisi, wewe tulia tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia inna Allaha la yuhibbu an yara musliman yatamayazu an aqrani, hakika Allah hapendi kuona Muislamu anajiweka tofauti na wenzi wake. Kwa hiyo na yeye akakusanya kuni, likafanywa jukumu hilo la kuchinjwa mbuzi na jukumu lote mpaka mbuzi akaliwa. Hizi ni mawaqifu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezifanya au yametokezea, ambayo inaitwa kama ni as-sunna al-fi'liya, sunna ya vitendo, vitendo ambavyo kavifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sayyidul alamin, bwana wa viumbe vyote. Lakini tusisahau kwamba mtume huyu kaletwa hali ya kuwa yeye sio malaika, ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Yeye huyu alikuwa ni baba, yeye alikuwa ni mume, yeye alikuwa ni kiongozi, yeye akawa ni mfanyabiashara, yeye ni mchumi, Yeye ni kiongozi wa jeshi, yeye ni waziri, yeye anashughulikia jamii, yeye ni tabibu. Sifa nyingi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam kasifika nazo. Tumuone Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa kama ni baba. Alikuwaje kama ni baba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alikuwa na watoto wake wa kike na wa kiume, wengine walikufa, ndio hao tumeona kahuzunika, na wengine alibaki nao akabaki kama ni baba. Baba ambaye alikuwa na rahma na hanan, alikuwa na huruma na mapenzi kwa watoto wake wa kike na wa kiume. Mapenzi yake yalimfanya aweze kuwa yeye ni kimbilio la watoto wake. Mara ngapi Fatima alayha salam akirudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kumpelekea habari zake na mashtaka yake. Mara ngapi Mtume sallallahu alayhi wasallam huenda kwa Fatima kutaka kuzungumza naye na muana sana mingine. Kama ni baba, alitekeleza jukumu la kuwasimamia watoto wake, na hivyo hivyo akawataka umma wake nao pia watekeleze jukumu hilo. Akawaambia, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyinyi nyote ni wachunga na kila mmoja, na nyote nyinyi, kila mmoja atakuwa ni mwenye kuulizwa kuhusu kichunga chake. Kwa hiyo kama ni baba, alitekeleza jukumu la kuwasimamia watoto wake kwa rahma, huruma na hanan na mapenzi, na wakati huo huo kulikuwa na taujihat, maelekezo ya kuwaelekeza hili fanya, hili halipaswi kufanya. Nabiyul umma kana zaujan, alikuwa ni mume hivyo hivyo, ana wake zake kuanzia Khadija na wengine aliooa baada ya hapo. Lakini kama ni mume mwenyewe alitangaza wazi wazi, akatangaza ili sisi wafuasi wake tujue, akasema khairukum khairukum li ahli, mbora wenu nyie ni yule mbora wenu kwa watu wake wa nyumbani, wake zake. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora wenu zaidi kwa watu wangu. Huyu huyu Nabiul Umma akatangaza wazi wazi kwa watu wote kwa kuwaita ya ayuhan nas, enyi watu, inna linisaikum alaykum haqqan wa lakum alayhinna haqqun, hakika kwa wake zenu nyinyi juu yenu wana haki na nyinyi pia mna haki juu yao. Kisha akazitaja baadhi ya haki za wake na za waume. Huyu huyu Nabiul Umma kwamba yeye ni mume, akawaambia hivyo hivyo watu wa umma huu, akrimun nisa, wafanyieni vizuri wake zenu. Fa wallahi la ma akramahunna illa karimun wala ahanahunna illa laimun, wakirimuni, wafanyieni vizuri wake zenu. Wallahi hatowakirimu wake hao isipokuwa ni mkarimu, mtu mwema, na wala hatowaudhi isipokuwa ni laim, mtu mbaya. Hatowafanyia ihana akawanyanyasa isipokuwa ni mtu muovu. Kwa yeye kama mume annabii anafikisha ujumbe kwa vitendo kwa umma huu namna gani mume awe. Rasul huyu, rasulul umma, Kana tajiran, alikuwa ni mfanya biashara. Kwenye biashara yake Mtume sallallahu alayhi wasallam kaeka mabda, msingi. Alipita mara moja sokoni, akatia mkono katika nafaka, akakuta muballalan. Akamuuliza muuzaji, ma hadha? Muuzaji akajitetea, asabathu sama, hii imepatwa na mvua kidogo. Kwa hiyo iliyopatwa na mvua ikawekwa chini, iliyokuwa kavu ikawekwa juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, man ghashana falaysa minna, yule anayetufanyia ghish, anayetufanyia uongo uongo, akatughilibu kwenye mambo haya, falaisa minna, huyo sio katika sisi. Huyu rasulul umma, mtume na mjumbe wa umma huu, alikuwa iktisadiyan, ni mwanauchumi kama hao wanauchumi waliokuwepo sasa. Aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma atyabul kasbi, ni kipi kichumo kizuri? Kichumo kizuri, uchumi yani. Akajibu sallallahu alayhi wasallam, atyabul kasbi an yakula almar'u min amali yadihi, kichumo kizuri ni kule mtu kula kutokana na kazi ya mikono yake. Wa kullu bai'in mabrurun, na kila biashara basi itakuwa yenye kubarikiwa. Ni kuonyesha kwamba anatoa baraka zake Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye jambo la kufanya biashara au uchumi, lakini kwa mabda gani? Man ghashana falaysa minna. Mtume sallallahu alayhi wasallam kana mualliman, alikuwa ni mwalimu, na sasa wapo walimu. Kwenye kusomesha kwake na kufikisha kwake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hakuwa akiwa ni mwenye kuwaathiri wanafunzi wake au kuwatoa katika mazingira ya kutaka jambo la kusoma, kwa sababu ya muamala wake. Anapokosea sahabiyun min ashabihi humkosoa kwa kutumia hikma, hamwadhirishi, hamtangazi, wala hamfanyi akajihisi sahaba yule kwamba kafanya baya au kosa. Mtume sallallahu alayhi wasallam, nabiyul umma, kana sayyidan, alikuwa ni bosi kama mabosi. Anas radhiallahu anhu anaelezea, anasema khadimtu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam 10 sinin, mimi nimemhudumikia, nimemtumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam miaka 10. Lam yakul li uffin qat, ndani ya miaka yote 10 hakunambia neno uff qat, katu hakuwahi kumwambia neno uff. Na unaposema neno uff katika lugha ya Kiarabu ni kuonyesha kitu cha chini kabisa katika maneno. Wakati yeye ni nani? Bosi. Huyu ni khadim. Walam yakul li shay'in fa'altuhu lima fa'alta, na wala hakuwahi kunambia mimi kwa kitu nilichokifanya, kwa nini umefanya. Wala li shay'in taraktuhu lima tarakta, wala kwa kitu ambacho nimekiwacha, kwa nini umewacha. Miaka mingapi? 10. Yakhdimuhu, anamtumikia.
Wakati yeye ni sayyid rasul na afdalu khalqillahi ajma'in. Vyo hivi vyote Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anavijua mwenyewe kwamba mimi ni khatamin nabiyyin, afdalu khalqillahi ajma'in. Lakini tawadhu zake na huruma yake na mapenzi yake yalifika kwa wote. Rasulul umma huyu hakuwa ni mtetezi tu wa wanadamu, la, alitoa onyo na akatoa maelezo au habari za kuwapa watu indhari kwamba dakhalat almar'atu an-nara bihirratin, ameingia mwanamke motoni kwa sababu ya paka, habasatha, amemfungia tu, la hiya at'amatha wala hiya tarakatha ta'kul min khashash al-ard, hakuwa akimlisha wala hakuwa amemwacha aende akale katika vilivyopo katika ardhi. Huruma yake haikuishia kwa wanadamu tu, ilifika mpaka kwa wanyama. Maneno haya maana yake kwamba kila yule ambaye atakuwa na mnyama wake au wapo tu wanyama wa katika jamii wameenea na wafanya mambo yao na maisha yao, basi si viumbe vya kutezwa nguvu na kuteswa na kughilibiwa, bali ni viumbe navyo pia vya kufanyiwa ihsan. Nabii huyu huyu katupa habari kwamba mtu kapata pepo kwa sababu ya kumnyisha mbwa maji, kama ilivyokuwa huyu kapata moto kwa sababu ya kumnyima chakula, huyu kapata pepo kwa kumnyisha mbwa maji. Nayo pia ni mafunzo na mahimizo kwamba na ulimwengu wa wanyama nao pia una haki zake. Rasulul umma huyu katika hao wanaonadi sasa hivi katika huu ulimwengu haki za binadamu, haki za wanawake, haki za watoto, yeye hakuacha kitu katika mambo hayo. Kasema sallallahu alayhi wasallam, laysa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana, si katika sisi yule ambaye hawahurumii wadogo zetu na wala wadogo waliokuwa hawaheshimu wakubwa zao. Laysa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana, si katika sisi yule ambaye hawaonei huruma watoto wetu wadogo wao wala hawaheshimu wakubwa zao. Kwa hiyo hapa maana yake anaweka msingi wa heshima na kuamiliana baina ya watu. Wadogo wana haki zao kuhurumiwa na wakubwa wana haki zao za kuheshimiwa. Nani mwingine katika ulimwengu huu atakuja kutuwekea sheria tukamuona kwamba yeye ndiyo mtu mtaalamu wa ustawi wa jamii? Nani zaidi ya Rasul alamin? Hamna. Anasema mmoja kati ya waliokuwa makafiri kisha wakaslimu, anatoa shahada ya kumwelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema kunna qauman ahla aljahiliya, sisi tulikuwa ni watu huko enzi za ujahilia, na'budu al-asnam, tunaabudu masanamu, wa naakulu al-maita, tunakula mizoga, wa na'ti al-fawahish, na tunaendea maovu yote, hamna ovu tuliokuwa hatulifanyi, ulevi, zina na mengine. Wa naqta'u rahim, tunakata ukoo, hatuungi ukoo. Wa nusiu aljiwar, na ujirani pia hatuupi haki yake, tunafanya vibaya. Hatta ba'atha Allahu fina rajulan, Mpaka pale ambapo amemleta Allah mtu, katumia neno rajulan, mtu mwanamme aliyekamilika. Naarifu amanatahu wa sidqahu wa afafahu, huyu mtu tunamjua uaminifu wake na ukweli wake na afaf. Afaf ni ile heshima yake, ukweli, uaminifu na heshima. Anakiri kwamba alikuwa anamjua kabla ya kuletwa. Wanasabahu, na nasabu yake pia. In hadathaka, mtu huyu anapokuzungumzisha, fahuwa sadiq, basi yeye ni mkweli, hasemi uongo. Wa in amalaka fahuwa amin, na akifanya muamala na wewe basi yeye ni mwaminifu. Wa in istuthirat shahwatuhu, na pale ambapo matamanio yake yanapozinduliwa, yanapofanywa istithara, yakaamshwa, fahuwa afifun, basi yeye ni afif. Afif yani mtu anayechunga heshima yake, si mtu wa kufuata matamanio. Kazitaja sifa tatu: as-sidq, ukweli, al-amana wal-iffa. Ukweli, uaminifu na heshima. Hizi ni katika khuluq za Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwenye kutengeneza kwake jamii, Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye alikuwa anaishi na watu, yeye alikuwa ni jirani au jar, ana majirani, lakini alikuwa ni jirani mwema. Na akasema sallallahu alayhi wasallam, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, mara tatu. Wallahi haamini, wallahi haamini, wallahi haamini. Qila man huwa ya Rasulullah, pakaulizwa nani tena huyo aliyekuwa haamini mara tatu? Akasema man lam yaslam jaruhu bawaiqa, yule ambaye jirani yake hakusalimika na maudhi yake, yule ambaye anamuudhi jirani yake, huyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema la yu'min, hajaamini huyo bado. Namna gani anatengeneza Mtume sallallahu alayhi wasallam ujirani wa kuamiliana na jirani yake? Kila sekta utakayoigusa Mtume sallallahu alayhi wasallam kaacha athari yake kwenye mambo hayo ya uchumi na nini, pamoja na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametoa katazo la kutokula riba, watu wasile riba. Mtume sallallahu alayhi wasallam na yeye akalitilia mkazo kwenye khutba yake, akawatangazia wote, inna riba aljahiliyati mawdu'un, hakika ya riba ya enzi za ujahilia imefutwa. Na ya mwanzo nayoanza nayo riba ammi al-Abbas, naanza na riba ya ami yangu Abbas, ambaye yeye, ili ni kuonyesheni kwamba anafanya kwa vitendo, tunafuta riba yake. Mtume huyu Rasulul Umma, wakati ana nguvu upeo wa mwisho kabisa, fi aujil quwa, wakati anakwenda kufungua Makka, fi fathi Makka, alikuwa na mamlaka ya hali ya juu na nguvu, manake ameingia bila ya mabishano yoyote. Lakini aliwauliza, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mnadhania mimi nitakufanya nini? Amri yake alikuwa anaweza kufanya yote, akawafunga, akawatesa, akalipiza kisasi, nguvu anazo. Wakamwambia, akhun karim wa ibn akhin karim, wewe tunapokujua sisi ni mtu mkarimu mwema na mtoto pia wa wema. Alichukua maamuzi gani? Akamwambia, idhhabu wa antum tulaqa, Nendeni na nyinyi kuwa huru kabisa. Kwa hivyo mawaqif nyingi katika sira za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyosema hatuzimalizi. Nimejaribu kugusa katika kila nyanja kuonyesha mifano ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuachia na kututaka sisi tuige. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, yeye ndiyo kigezo kilichokuwa chema. Sasa baada ya kuelezana hayo, turudi tutathmini haya tunayoyafanya sasa katika jamii zetu. Tujiulize baadhi ya maswali. Tunaambiwa kwamba unayempenda unamsikiliza na unamtii na unamwiga. Tujitathmini sisi ambao tunajinadi na kujitangazia kwamba ahbabu rasulillah, tunampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu. Je, mapenzi yetu ni ya aina gani? Ni mapenzi ya kumwimbia tu kwamba uso wake wa duara unang'ara, ana nyusi za kifungo, rangi yake nyekundu, kazaliwa Maka, kafa Madina, halafu iwe basi? Au mapenzi yetu tunayatafsiri kwa kumfuata yeye? Ikiwa mapenzi yetu ni kumwimbia tu, basi mapenzi haya ni muakkat, yana muda, muda wake ni huu. Ukishakupita watu washashereheka, washaimba, washacheza, basi ishakwisha hadhi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusubiri tena mwakani uje tena mwezi huo, tuanze tena kukumbushana, si mfupi si mrefu, nywele zake refu laini, ukimuona uso kama mwezi na nyingine. Basi ikiwa mapenzi yenyewe ndiyo haya, sio mapenzi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyafaradhisha na kuyafanya kwamba ni dini. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum, ikiwa nyinyi mnampenda Mungu basi nifuateni mimi. Haya ndiyo mapenzi ambayo yanatakikana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa tunampenda kwamba ni nabii wetu, tunampenda kwamba ni kiongozi wetu, tunampenda kwamba ni kudwa, tunamfuata yeye, basi huyu atakuwa na haki juu yetu. Sisi tutakuwa tuna wajibu. Wajibu wa kwanza wetu sisi kwake yeye al-itba, kumfuata. Na kumfuata si katika kuchagua lipi unalitaka na lipi hulitaki, kwamba hili kalisema lakini kidogo itakuwa hivi, lakini hili kidogo taangalia upande mwingine. La, kama kweli tunampenda ndani ya nyoyo zetu, basi haki yake ya kwanza al-itba, kumfuata. Kumfuata fi sunanihi alqawliya, katika sunna zake za vitendo, za maneno, wa sunanihi alfi'liya, na sunna zake za vitendo, wa sunanihi taqririya, na katika yale ambayo ameyapasisha yeye kwamba hili linafaa. Na kwa sifa hizo tulizozitaja na rehma na huruma yake aliyokuja, na kwamba yeye ni neema katika umma huu, hastahiki shakhsia hii, personality hii, eti kwamba tunamsherehekea katika masiku maalum tu. Anastahiki kuwa yeye yupo katika maisha yetu mpaka pale ambapo Allah atachukua amana yake. Fastaqim kama umirt anta wa man ittaba'ak. Kapewa amri hii Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah, ubaki uthibiti kama ulivyoamrishwa wewe na hao wanaokufuata. Na yeye sallallahu alaihi wasallam kuonyeshwa kwamba juu ya hizi sifa zote tulizozitaja na upekee wake katika alalamin, Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia wama Muhammadun illa rasul, Kad khalat min qablihi ar-rusul, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mjumbe na umepita kabla yake yeye wajumbe. Afa immata au qutila inqalabtum ala aqabikum, hivi akifa yeye au akiuliwa ndio mtabadilika, mtarudi kule alipokutoeni? Huu ni uhalisia na uhakika ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa kwamba yeye huyu kaletwa kwenu nyie mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Nini juu yenu? Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haikuwa kwa muumini pale ambapo Allah na mtume wake, ambao sisi tunajinadi sasa hivi kama tunampenda, tunamwandalia sherehe kubwa kubwa kuonyesha mapenzi yetu kwake, hayatokuwa mapenzi hayo ya kweli ikiwa kwamba hatujajalia sisi yeye kuwa ndio kudwa, tunamfuata hatua kwa hatua katika maisha yetu yote. Pale ambapo Allah na mtume wake wametoa jambo lao, haipaswi kuwa kwako wewe ni khiari, kwako wewe natakiwa ni lazima utekeleze. Mifano mingi katika jamii yetu sasa hivi ipo wazi kwamba tunajidai kitu na uhalisia upande mwingine ni tofauti. Tunajidai tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini huyo huyo anayejidai mapenzi ya Mtume wakati mwingine anapinga makatazo yake. Sasa hivi ukienda katika minasabati hii inayoandaliwa Maulid Nabawi, Maulid Nabawi, ni jambo zuri, ni jambo ambalo tunapaswa kulisherehekea, tufurahie neema ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini namna gani tunafurahia na kwa lengo gani tunafurahia? Anakwenda kufurahia kwamba kaja Mtume, kazaliwa, kaja na neema, kaja na kheri, kaja na rahma, halafu makatazo yake anaweka pembeni. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil qaz'a, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam mkato wa qaz'a, panki, kibwenzi, kiduku na mingine. Lakini huyu huyu aliyolikiuka katazo hili unamkuta mbele sallallahu alayhi, salli ala Muhammad, Allahumma salli wa sallim alayhi. Ipi faida ya sala yako kwake wakati wewe umekiuka makatazo yake? Kama tulivyoona mawaqifu hizi, kaamrisha kwamba istausu bin nisa'i khaira, waume watekeleze majukumu yao, wazee watekeleze majukumu yao. Hawa hawa katika minasaba hiyo hiyo majukumu yao anaweka pembeni. Atatoka mke kwenda kwenye minasaba kama hiyo ya mchanganyiko wa wanawake na wanaume, mume karidhia kabisa. Atatoka mtoto wa kike au wa kiume, hajulikani katoka na nani, kaenda na nani, kaenda wapi, kafika hajafika. Mubarrir kwamba tunakwenda kusherekea kuzaliwa. Tunasema tena kusherekea Maulid ni jambo zuri, linafaa. Tukikaa tukakumbushana ni jambo zuri, lakini namna ya utajo wetu. Je, ni wakati tu ukishakupita basi tunaachana nayo tunaingia kwenye mambo yetu? Kwa sifa hizi zilizotajwa, mtu huyu hastahiki kuwa ni mtu wa mausim, msimu maalumu tu, kwamba ukifika msimu huo tuje tumtajeni mtume kawa hivi, mtume alikuwa hivi, mtume alifanya hivi, alizaliwa hapa, kafa hapa, akalelewa na huyu, akanyonya, alikuwa mrefu, alikuwa mfupi. Haya si mambo ambayo yatamfaidisha huyu anayeambiwa kuliko kuja kuchambuliwa na kuambiwa ni nani Sayyidul Alamin. Akaraghibishwa zaidi kuangalia upande wa pili, janibul khuluqi, kuliko kuangalia janib al-khilqi.
Kwa sababu huku upande wa kimaumbile utakapofanya huwezi kumfikia yeye. Kaumbwa mweupe, aliyeumbwa mweusi kosa lake nini? Akatumie naye mkorogo awe mweupe amfuate Mtume? Aliyeumbwa mfupi hakufikia kimo cha Mtume, akafanya nini? Akafanya operation, apandishwe kidogo spring awe mrefu. Kwa janibul khilqi si muhimu sana kwetu sisi hasa zama hizi, lakini muhimu upande huu wa tabia zake. Utakapomjua alivyokuwa baba alikuwa vipi, akiwa mume anakuwa vipi, alivyokuwa kiongozi anakuwa vipi, alivyokuwa mkubwa wa jeshi alikuwa vipi, alivyokuwa mfanyabiashara alikuwa vipi, alivyokuwa sayyida anahudumiwa alikuwa vipi, wewe uchukue picha hizo, ndio uswatun hasana. Utakapofanya hivyo, na ndivyo inavyotakiwa kwa muumini wa kweli. Tutakiwa maisha yetu yote tupo katika duara na njia ya kumsifu sallallahu alayhi wasallam na kuonyesha mahasin zake, mazuri yake sallallahu alayhi wasallam. Tutakuwa katika njia hiyo. Hatusemi kwamba kumsifu maumbile yake na nini ni jambo baya, la hasha. Hata sahaba wenyewe walimsifu kwamba mimi, kuna sahaba mmoja alisema nimekutana na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nikaona uso wake ukaona ng'ara kuliko mwezi. La bas, hamna tatizo, lakini ule ni uso wake. Mimi au ung'araji wake, athari yangu kwangu mimi ni ndogo kuliko ung'aro wa uso wake, athari yake kwangu mimi ni ndogo kuliko ung'aro wa tabia zake. Kwa tumwangalie katika tabia zake alikuwa anang'ara vipi, aliweza vipi, na sisi hivyo hivyo tabia zile tuzichukue. Kweli, uaminifu, heshima, mulakaa mzuri na watu wake. Katuambia tabasumuka ala wajhi akhika fi wajhi akhika sadaqa, kutabasamu tu kwa uso wa mwenzako sadaqa, na mingine mengi katika kila nyanja ya maisha yetu. Hili ndilo jambo muhimu la kuliangalia, na munasaba huu, kipindi hichi kitumike kwa ajili ya watu kuwaamsha na hisia hizi. Isiwe ni minasaba ambayo inapita kama ni ada. Umefika mwezi leo ndo mkesha wetu, watu wanakesha, tudrabu dufuf wa tubul, wengine wanafikia mbali mpaka sasa wanageuza kama ni sehemu ya kucheza disco au nini, miruko ya aina mbalimbali. Hii ni tashwih, ni kuchafua sira sallallahu alaihi wasallam, kwamba anakwenda vijana wanavaa mavazi yao ya ajabu ajabu, vilemba vimefungwa fungwa, wanacheza michezo ajabu, anayeanguka chini, anayekatika viuno, bari'un min hadha rasuluna, mtume wetu yuko mbali na haya, hakuamrisha haya, yeye kaamrisha afuatwe. Taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadhillu, mimi nimeacha kwenu nyie, lao mkishikamana navyo hivyo hampotei. Kitabu Allah wa sunnati, nikuachieni kitabu na mwongozo wangu, mkifuata hapa hupotei, ukitoka nje ya hapo tutapotea. Kwa katika haki zake ni kumfuata, katika haki zake al-iktharu fi salatihi, kukithirisha kumsalia yeye sallallahu alayhi wasallam. Na sala yake si kurembea tu, sallu ala nabi Allahumma salli sallam, asaliwe wakati unamsalia moyo wako una khushui na mapenzi kwamba unamsalia mtukufu wa daraja. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Si za kurusha, ukarushwa ukaidaka juu kwa juu, la. Kinachotakiwa al-ikthar fi salati, kukithirisha kumsalia. Kama kile kisa kilichotolewa wiki iliyopita kwamba sahabi alikwenda kumwambia sallallahu alaihi wasallam, li salatun uridu an usalli kama usalli fi, nikusalie mara ngapi? Kumwambia utakavyotaka. Kumwambia rubu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia in zidta fi khair, ukizidisha utapata khair.
Nisfu ukizidisha utapata khair, nusu na robo ukizidisha utapata khair, basi yote nitakusalia wewe. Kamwambia sallallahu alaihi wasallam, azala Allahu hammak wa ghafara dhanbak, Allah atakuondoshea homomu zako na atakukufuria madhambi yako. Haina maana kwamba ndo usiombe dua yoyote isipokuwa msalie mtume tu. Hii kauli ya sallallahu alaihi wasallam hapa ni kuonyesha umuhimu wa kumsalia yeye sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu huwezi kupinga amri ya Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema mwenyewe aombwe yeye, ud'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Kwa ile ni amri uombe, lakini wakati unaomba adabu ya dua utangulize salatu nabawi sallallahu alaihi wasallam, umsalie sallallahu alaihi wasallam kisha uombe. Na katika haki zake pia ni kumnusuru, nasru dinihi, kuinusuru dini yake, kuinusuru mwongozo wake. Wangapi katika ulimwengu huko wa Uropa, wa Ulaya huko wanajaribu kufanya tashwih, kumchafua kwamba mtume alikuwa ni mtu anayependa jins. Jins ni maingiliano baina mwanamume na mwanamke, kaoa watoto wadogo, sijui kafanya nini, alikuwa anapenda mali, sijui kajilimbikizia kwenye ghanima. Hii ni muhawalati tashwih inapotokezea, alaina nasru, ni juu yetu kumnusuru. Na kumnusuru yenyewe si kwa maneno tu, bali kumnusuru kunaanza kwa vitendo kwanza. Pale unapofuata sunna yake na muongozo wake na maelekezo yake, huko ndo kumnusuru yeye. Unaposema tu kwamba wale wa Sweden wale wamemchora bwana laanatullah, alafu wewe uliokoka hapa Unguja unakwenda kinyume na maelekezo mengi aliyokupa yeye, huyo unayemtetea, hiyo sio nusra. Hayo ni khuzabalat, ni maneno yanayotoka hewani tu yaliyokuwa hayana maana. Kwa hiyo kwa munasaba huu tujitathmini namna gani tunaenzi hii shakhsia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namna ya pekee ya kumwenzi ni kufuata sunna zake basi. Kumsifu na kutaja mahasin zake ni jambo ambalo linapaswa kufanyika, watoto wetu hawa wajue na kizazi kinachokuja pia kijue, lakini isiwe tunafanya ada kwamba ikifika mwezi fulani hapo tukusanyike, tupige dufu, tuimbe, tucheze nini, tunamsifu sallallahu alaihi wasallam. Itakuwa la faida la ikiwa sifa hizo haziendani na vitendo vyako, au vitendo vyako vinakwenda kinyume na hizo sifa ambazo unazisifu wewe, kwamba alikuwa shadid alhayai, alikuwa na haya sana, alafu wewe huna haya. Na mwenyewe kasema in lam tastahi fasna ma tasha, ikiwa huna haya basi fanya unachotaka. Kwa ukifanya unachotaka huna haya, manake umemkiuka sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo naihusia nafsi yangu na uhusia wanaonisikiliza hapa na wengine watakaosikia baada ya hapa, kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, rasulul umma, rasulul alamin, si kwa maneno tu yanayotoka mdomoni na kumsifu uzuri wake na tabia zake, bali kumpenda ni kumfuata yeye na sunna zake hatua kwa hatua, shibran bishibrin, dhira'an bidhira', mpaka anahakikisha kwamba shakhsia yake mtu huyu ina ufanano na shakhsia ya sallallahu alayhi wasallam, si katika maumbile bali ni katika tabia. Tukifanya hivyo, maana yake sisi tutakuwa tunamwenzi huyu mtu na anastahiki kuenziwa kwa namna hiyo maisha yetu yote. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika haki, atujalie katika wale ambao wanaposikia maneno.